Welcome, sir.
Yeah, you have two. Thank you.
Very nice.
This is the new ward. It's a general ward for female.
Ah, this for female.
Yes. This is, yes. Now our country is governed by female, by ladies.
Ah, yeah. That's a better word. Yeah.
We thought we should give them the first respect.
No, very nice.
Edmund Mudi ni meneja wa hospitali ya Tanwat. Mawodi yetu mengi yana muda mrefu na kwa namna mmojawapo pamoja na jitihada na usafi, lakini yanaanza kuwa yanachoka. Kwa hiyo tumeanza kwa kukarabati hili wodi la kina mama kwa kuwapa kipaumbele mama zetu na dada zetu na wadogo zetu wa kike kwa kuthamini mchango wao kwenye jamii. Kwa kulikarabati wodi hii tunaamini wakina mama watapata huduma ya matibabu katika sehemu ambayo inaendana na hadhi zao pamoja na mazingira safi na salama na kuwafanya wajisikie wapo nyumbani. Katika kufanya kila kitu ni gharama nyingi, ni zaidi ya kama milioni 15 zimetumika hapa kuweka vitanda nini, kila kitu kilichofanyika hapa ni gharama inakaribia na inaweza kazidi milioni 15. Kwa wastani hospitali yetu inapokea wagonjwa 60 mpaka 80 kwa siku, wagonjwa wa nje. Na kwa ndani inategemeana na hali za wagonjwa wa nje. Kwa hiyo
All this is done because of improving the quality of services to our hospital, as well as also going with, can say, with the current situation of health-related business. You know, nowadays there are a lot of hospitals, they are doing whatever it can be done. Now, for us now, we are learning within the same land in order just not be back in the business of this sector of health. But all in all, we thank you for your help, for keeping the help to our hospital. This as an example to other wards. We will keep on improving, innovating other wards. We wish all wards to be in the same way as it is in this one. So we have a great job ahead of us again. But this is just an example of it. Thank you very much.
Thank you. Has been doing a very good job. Last few months I have seen them. The last time it was the dentistry clinic, and now it is this new ward, and they have done a good job. Very neat, very nice beds, and the services have been improving with their hard work and efforts. The whole team, I would like to congratulate them. The administrator, the doctors, the nurses and staff, all of them. They've been doing a wonderful job of late, last few months, last few years, and they have improving the services day by day. Every day I can see there is an improvement, and I think that's a good thing for the community as well as for Tanwat as a company, that the community will benefit at large, which is because healthcare is one of the very important aspects of life. I think that's very good. I would like to congratulate them again, and we wish them all the very best. And we want to see Tanwat Hospital as in the years to come as one of the best hospitals in the Southern Islands, and I'm sure they can do that. And there is a very dedicated team. I can see a lot of commitment from the staff. I have come on off days when I have found all the staff here doing their other, cleanliness, other part. So which says that they are not only here for a job, they are here for a cause, and they are quite committed, I would say. So I would like to tell my neighbors, my other peoples in the surrounding community that I think they must try. And I would say, no, I don't wish anybody should come to the hospital, but still if they need, I think this hospital, I think, is as of now is coming out to be one of the best in, I think I would say the best in Njombe.
they need.
Right now, with their services, with their hygiene, with their upkeep of the hospital. I think I'm very happy. We are all very happy to see this hospital growing, and we wish them all the very best in future.
Thank you.
Thank you.
Kwa majina naitwa Jacqueline Stephen Shaka, ni muuguzi wa hapa Tanwat, pia ni radiographer wa hapa Tanwat. Lakini umuhimu wa hii wodi ukicompare na zamani kwamba sasa hivi hii wodi itakuwa unaona kama ilivyo na mazingira mazuri, pia hata mgonjwa akija kulaza, unapokuja kulaza pia unahitaji ukae katika mazingira ya usafi. Usafi nao ni part nao ya afya. Na ukiangalia katika hospitali yetu tunajali sana afya, ndio katika kipaumbele chetu cha hospitali tunasema health is our priority. Your health is our priority. Kwa hiyo ina maana mtu atakapokaa katika mazingira safi, hata tunapokuwa tunamhudumia, tunarahisisha ile mtu anakuwa yuko comfortable anapokuwa, japokuwa anaumwa lakini anakuwa yuko comfortable.
Hii ni part tu ya renovation iliyofanyika na manager administration, lakini nesi wote tutakuwa kitu kimoja kuhakikisha hospitali yote muda wote inakuwa ni safi. Na usafi wa hospitali obviously siku zote ni kama ni motivation kwa wagonjwa wetu. Sio mgonjwa anafika hospitali inakuwa chafu, pamoja na huduma zingine zote tutafanya ipasavyo.
Kwa majina naitwa Benjamin Kibajilo. Mimi natokea Lupembe, sitokea hapa mjini. Kwa kweli huduma ambazo zinatolewa hapa Tanwat sisi tunazifurahia kama wananchi, na katika sekta hii ya afya, kikubwa watu tunachodai ni huduma, yaani huduma inayotolewa sehemu, japo ni private, lakini unaona kwamba wananchi wengi wanaikimbilia, kwamba imekuwa kama ni kimbilio kwao kutokana na huduma ambazo wanazitoa. Na kama leo wamezindua wodi mpya ya kina mama hii, unaona kabisa kwamba yani ni wodi ambayo ni nzuri sana. Yani unaweza mtu akifika tu kwa kawaida anaweza kusema sio hospitali ambazo zinapatikana labda miongoni mwa mikoa yetu au Tanzania. Unakuta wodi ni nzuri, neti nzuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa huduma ambazo wanazitoa na waendelee kuongeza huduma kama wanavyofanya.